Davido amekiri kwamba anauzimia sana wimbo wa Harmonize Single Again. Haya ameweka wazi na Harmonize mwenyewe ambaye ameshare DM aliyotumiwa na Davido kwenye page yake ya Instagram, ambapo Davido ali screenshot hapa wimbo wa Harmonize Single Again, na hii ni video, alafu akaweka emoji ya moto and then akamtumia Harmonize na kumwandikia "Me and my wife love this song", kwa maana ya kwamba mimi na mke wangu tunaupenda huu wimbo. Harmonize akamjibu Davido kwa kumwandikia kwamba "God bless this beautiful family", akaweka pia emoji za rose hapa na emoji ya kushukuru. So ndo hivyo kwenye hii post yake amemtag pia hapa Davido na kumwekea pia emoji ya kushukuru na kuweka emoji ya mbuzi akimaanisha GOAT, the greatest of all time. Davido ni shabiki ama ni mtu ambaye anauzimia wimbo wa Harmonize Single Again. Sio yeye tu, mpaka mke wake, na amefika katika point ya kuona kwamba okay, ngoja nimwandikie muhusika mwenye wimbo kwamba ajue mimi naushabikia ama naukubali huu wimbo. So Harmonize ameona isiwe tabu pia share na mashabiki zake kwamba wimbo wake umefanya vizuri kiasi cha kwamba hadi wanamuziki wenzake kama kina Davido na wengine wengi wamekuwa ni mashabiki wakubwa wa ngoma hii. Single Again nilizungumza na tuliongea hapa pia kwenye shows tofauti tofauti kwamba ni wimbo ambao umempeleka sana Harmonize duniani. Ni wimbo ambao umemtambulisha kwenye nchi nyingine ambazo pengine alikuwa bado hajatambulika, na kama kutambulika basi sio kwa kiasi kikubwa sana, na ameweza kupata mashabiki wengi sana ambao pengine hawazungumzi hata lugha ya Kiswahili na wamevibe kwa kiasi kikubwa sana na ngoma hii Single Again. So shout out kwake kiukweli kwa kuweza kutengeneza masterpiece ambayo imekuwa ikifanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri kwenye mataifa mbalimbali duniani. Unajua sio jambo rahisi kwa msanii kupenda kitu cha msanii mwingine na akaamua kumwambia ama kuweka wazi. So mpaka Davido ukiona ameamua kufanya hivi, basi ni shabiki kweli kweli wa hii ngoma. You never know, labda Harmonize anaweza katumia nafasi hiyo kumshawishi afanye remix. Chochote kinaweza kikawa, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia alionyesha matamanio makubwa sana ya kufanya remix ya Single Again, na alishaahidi pia kwamba itakuja remix. Au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kupitia Vodacom kwamba wao wanakuambia kuna mtandao halafu kuna mtandao super Vodacom. Hivi unaijua tofauti yake? Ngoja nikusanue. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao super wa Vodacom leo unapata GB za kutosha. Hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwenye M-Pesa kwa kiwango cha chini ya shilingi 50,000, na kama ukinunua bando kwenye M-Pesa basi utarudishiwa hadi asilimia 15 za gharama za bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao. So tafuta line ya Vodacom sasa ili uwe miongoni mwa mamilioni ya watu ambao wanafurahia huduma na ofa kibao ambazo zinapatikana kupitia mtandao super wa Vodacom. Subscribe hapa SnS pia kwa taarifa nyingine kila wakati.